Tuko na warembo wa Young Africans ambao walikuwa wanashuhudia mchezo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Wazima?
Wazima.
Mbona mmechoka, mnatia huruma?
Tumechoka na ushindi.
Hatujachoka, bado hatujachoka.
Tuko poa.
Tumechoka.
Enjoy boli.
Tumeenjoy.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lecho.
Rachel, wewe?
Queen.
Queen, wewe?
Pimwa Gama.
Bwana P Mwagama, mmekuja hapa katika uwanja wa Sokoine kupata burudani ya wananchi. So far mliimisi Yanga kwa muda gani?
Kipindi cha kwanza ndo tumeenjoy.
Kipindi cha pili je?
Cha kwanza Tumeenjoy hivyo hivyo kidogo, sio mbaya.
Sio mbaya.
Japo kuwa kuna mapungufu yametokea, lakini sio mbaya, ni sehemu ya mchezo.
Mlikuwa na shauku ya kumuona mchezaji gani hasa leo kwa upande wa Yanga?
Max.
Nani?
Max.
Max.
Aziz Ki, Pacome, hatujamuona muda mrefu.
Yaani wote wachezaji wa Yanga.
Kwa ujumla tu wote.
Sawa, kwenye mchezo wa leo mchezaji gani amewavutia sana? Dakika 90. Pacome.
Mm.
Na Pacome kumbe mnampenda sana.
Sana.
Pacome amekuja kwa mara ya kwanza Mbeya, umejisikiaje kumuona?
Tumejisikia vizuri.
Jisikia furaha sana.
Tumeenjoy.
Nimeenjoy.
Mmemshuhudia Gede kwa mara ya kwanza kabisa. Mtranslate vipi kupitia 10% ama 100% kwa mchezo wa leo?
Ameperform vizuri. Japo ni mara yake ya kwanza mimi kumuona.
Ndio.
Ameperform vizuri, yuko vizuri.
Mashabiki mmekuwa mkilalamika sana kwamba Yanga anapata matokeo lakini kwa ugumu mno.
Hiyo ni ipo, yani kweli. Tunapata matokeo lakini dakika za jioni sana.
Siku hii
Sasa hivi wachezaji walivyotoka, walivyoenda kucheza timu za taifa walivyorudi hawako vizuri.
Yanga anakuja mara chache sana hapa Mbeya. Mtamani siku moja kuiona Yanga inahamishia makazi kucheza mechi mbili tatu zaidi hapa.
Hamna mtu asiyetamani kitu kama hicho. Hata ukamuulize mtu ambaye kwao hakuna timu inayoshiriki ligi kuu, lazima atasema anatamani.
Hata angekuwa anacheza kila siku.
Lipi la kumwambia Mwalimu Gamondi ambaye anahakikisha ushindi?
Ajitahidi kubadilisha wachezaji, kufanya sabu mapema.
Sababu
Ndio.
Kama leo Mwamnyeto amezingua.
Mwenyewe tukazingua?
Amezingua.
Amezingua wapi Mwamnyeto?
Amezingua. Kwenye ile faulo Mwamnyeto amezingua. Amezingua. Kweli tena
Bwana
Yaani itakiwa pale yeye ndo atoke yani.
amezingua.
eti.
Itakuwa atoke, sio golikipa, amezingua.
Aitoka toke yeye. Yeye ndo kazingua.
Lakini red card ya kipa ile.
hapana, amezingua Mwamnyeto kwa sababu mpira unamfikia yeye kwanza, yeye ndo unamfikia golikipa.
Na Mwamnyeto amezingua. Leo mpira umemkataa.
Amezingua.
Kwa hiyo singe hivyo Yanga angepata matokeo ya goli zaidi ya 3.
Mpira leo umemkataa.
Zaidi hata tatu.
Labda 5 kwenda mbele.
5 kwenda mbele.
Kama kawaida yetu hatujaifeli.
Hivi ile sare walioipata Azam na Simba, nyinyi mlifurahia kiasi gani? Na
Sale Valentine tena.
Sana tu. Yaani sana. Siwapendi Simba.
ndio.
Sale Valentine ile.
Sana.
Hapo
Washapata tayari sale Valentine.
umegusia patamu sana. Mmepata alama 3 leo Valentine Jumatano siku ya tarehe 14. Wewe tuanze kwako, unaidedicate kwa nani? Chumba, mama, baba.
Mamangu mzazi nampenda sana sana na mwanangu.
Na mwanao.
Basi.
Na shemeji yetu ana mchongo.
Sina shemeji, niko single.
Uko single. Hii ni nafasi nzuri sana kwa makameramani wangu, maana wote nao wako single. Kwa hiyo kwa upande wako, hebu tuambie kitu, Valentine inakaribia na ushindi wa pointi 3, unaudedicate kwa nani?
Kwa wanangu wote Yanga on fire, huyo le 18 na ndugu zangu wote.
Ndio. Wewe?
Mtoto wangu.
Mtoto wako. Kwa wote hapa mna watoto. Kwa mfano ikitokea nafasi kwa makameramani wangu hapa wajiandae kulea na watoto.
Ukipenda boga.
Wajiandae. Kawaida kupenda boga penda na ua.
Na ua lake.
Eti? Shukrani sana.